Ndugu zangu katika iman, shahru Ramadhana kad intaha, mwezi wa Ramadhani umekwisha malizika, mwezi wa Ramadhani umekwisha kuondoka. Wataamalu sur'ata mururihi, na muzingatie jinsi mwezi huo ulivyoondoka kwa haraka, na muzingatie ni jinsi gani mwezi huo ulivyokimbia na kutuaga na kutuacha katika ulimwengu huu. Wa hakadha huwa umru linsan, na hivi ndivyo ilivyo katika umri wa mwanadamu. Alladhi huwa kanzuhu alhaqiqiyu, umri ambao ndiyo akiba yake ya uhakika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umri ambao ukiyafanya matendo yaliyokuwa mema, ukiyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, kumbuka umejiwekea akiba yako ya kweli ambayo utakwenda kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na umri ambao utakapoyafanya yale ambayo ni maovu, ukiyafanya yale ambayo ni machafu ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, kumbuka vile vile utakwenda kuyapata machafu na maovu yako mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa ra'su malihi, umri ndiyo kichwa cha mali ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Wa inna tadyi'ahu fi daqaiqihi wa sa'atihi wa ayyamihi, na hakika pindi unapoupoteza umri wako katika zile dakika ulizopewa na Allah jalla fi'ula, katika yale masaa uliopewa na Allah jalla fi'ula, katika zile saa ambazo Allah jalla fi'ula amekujalia katika ulimwengu huu au katika dunia hii, la minal khusrani, hakika ni miongoni mwa khasara, alladhi yaqau fihi kathirun minan nas, hasara ambayo kwamba watu wengi wanaingia ndani yake. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indama qala, na hakika amesema kweli Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamekwenda kughafilika nazo, neema mbili watu wengi wamekwenda kujisahau nazo. Asihatu wal faragh, ni ile afya njema ambayo Allah jalla fi'ula mimi na wewe ameweza kutujalia katika ulimwengu huu, na ule wakati ambao Allah jalla fi'ula mimi na wewe ametujalia katika mgongo wa ardhi hii. Hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wamekwenda kujisahau nazo, watu wengi wamekwenda kughafilika nazo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6412. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6778.